بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحبة، يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أولا، nawahusia na kuhusia nafsi yangu juu ya uchaji Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innaha wasiyatu Allahi lilawwalina wal akhirin. Uchaji Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyasia miongoni mwa wasia alizotupia sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam na kabla hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika usiku wa leo tutajaribu kuizungumzia na kuigusia masail au masala inao mafungamano na umuhimu wa elimu, fadlul ilm wa dhammul jahl, kuelezea fadhila na utukufu wa elimu wa ahla na wenye elimu, na dhammul jahl katika kulisimanga na kulikashifu uovu wa ujinga na wale waliobeba ujinga. Yaqulu Allahu azza wa jalla: shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa hu al-azizul hakim. Katika hii aya tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa shuhuda juu ya amri iliyokuwa mzito na mkubwa zaidi, nayo ni amri ya tauhid. Akasema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, ashuhudie Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba hamna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vivyo hivyo wal malaikatu, na malaika wake vivyo hivyo washuhudia hayo tauhid. Wa ulul ilmi, na wanaovyoni maulama vivyo hivyo washuhudia hiyo kalima ya la ilaha illa Allah. Na ukiangalia muqarana, namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyofungamanisha shuhuda yake ya malaika na ya wanavyoni, hadha min babi tafdhil wa tashrif, hadha jaa min babi tafdhil wa tashrif. Hii imekuja katika mlango wa kutukuza na kufadhalisha, kuwafadhilisha hao wanaovyoni kwa Kufahamu hii elimu ni gani? Kuna taarifat mingi sana zimekuja katika kuelezea elimu ni hii, elimu ni hii na hii, lakini ahsanu taarif, taarifu iliyokuwa bora zaidi ya kuelezea maana ya elimu ni gani, au elimu tunaokusudia sisi ni gani, ma arafahu Shaykh al-Islam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab katika risala yake Al-Usul Al-Thalatha, anasema wal-ilmu, na elimu maana yake huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu an-nabi wa ma'rifatu dini al-Islam bil adilla. Na hii ndio ahsanu taarifu iliyokuja katika elimu, ni mja kumjua Mola wake na kumjua mtume wake na kuijua dini yake bil adilla, kwa dalili, with references and evidence. Bimaana haitoshelezi kusema wewe una elimu pindi unapodai ya kwamba pombe ni haramu, kisha unapoulizwa dalili ukasema sijui. Hatuiti ni elimu. Kwa nini? Taarifu ya elimu ni kujua dini ya Uislamu bil adilla, ni kwa dalili. Sasa tukiendelea mbele, baada ya kushafahamu elimu tunaokusudia ni elimu ya qala Allah wa qala Rasul, haulai ulama wa hadha alilm inakuwa sababu ya kumnyanyua Muislamu na kumpa daraja iliyokuwa daraja miongoni mwa daraja kubwa zaidi. Yaqulu Allahu azza wa jalla, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu huwanyanyua wale ambao kwamba waliokuwa na imani miongoni mwetu sisi. Walladhina utul ilma, lakini wale waliopewa elimu miongoni mwa hao waumini, darajat, wananyanyuliwa darajat. Katika sigha iliyokuja ni wingi, daraja mingi zaidi. Muumini daraja yake inajulikana, ananyanyuliwa daraja. Ama alalim, ama mwanachuoni, daraja anaonyanyuliwa yeye ni daraja mwingi mno, na hii inaonyesha tafdhila na utukufu ya yale aliyoyabeba katika elimu na yeye kama mwanachuoni. Ndio maana ukiangalia katika suratu Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala alipoelezea hila namna alivyomchukua Binyamin na Yusuf alayhi salam, mwishowe akasema narfa'u darajati man nasha, tunamnyanyua daraja kwa yule tunamtaka. Qala Imamu Malik, Imamu Malik anafasiri anasema bil ilm, mja ananyanyuliwa daraja yake kwa elimu. Narfa'u darajati man nasha ay bil ilm, so daraja yanyanyuliwa kwa mja kwa kadiri ya yeye kumfahamu Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na daraja hii ni katika vivyo hivyo duniani na katika akhera vivyo hivyo. Na hii inasadikisha maneno ya mwanachuoni Imamu Shafi'i rahimahullah aliposema, man arada ad-dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilm. Yeyote ambaye kwamba anayetaka dunia rifa kwake yeye ashikamane na elimu, na yeyote vivyo hivyo ataka rifa katika akhira kwake yeye ni hayo hayo, bil ilmu ni elimu. Na vivyo hivyo katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akitumia hii ibara tu ya narfa'u darajati man nasha, alipotaja mjadala iliyokuwa baina Ibrahim alayhi salam na watu wake, mwisho akamaliza akasemaje? Aliposema watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajati man nasha. Katika suratu Yusuf, narfa'u darajati man nasha. Yusuf akitumia siasa kama alivyosema wavyoni, Ibrahim alayhi salam hujja ya elimu inakuwa sababu ya rifa ya mtu katika dunia na akhira vivyo hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala vivyo hivyo katika kukokoteza umuhimu na fadla na utukufu wa elimu na wale waliobeba hii elimu, akataja mifano mingi katika Qur'ani Wa kadha wa kadha. Sasa jumla za hizi mifano zote walizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala, mwishowe alisema vipi? Wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi wama yaqiluha illa al-alimun. Hakika hizi ni mifano zetu tunazozitoa sisi, lakini hawatozizingatia, hawatozitia akilini ila kina nani? Alimun, wale waliosoma. Rifa bimaana hata katika fahamu na tadabbur na tafaqquh na taamul ya katika Qur'an na tadabbur zile za amthal zinazotoa katika Qur'ani au zinazotolewa katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote hayo wanaofahamu zaidi ni wale waliosoma peke yake. Wa tilka al-amthal nadribuha lin-nasi wama ya'qiluha illa, imekuja katika adatu al-hasr bimaana mutaakkid, wama yaqiluha illa al-alimun, hawatotilia na akilini isipokuwa wale waliosoma na wakaifahamu hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwapatia rifa hawa wanavyuoni akasema hum akhsha an-nasa wa a'lamu an-nasa billahi Subhanahu wa Ta'ala, ndio watu waliokuwa wachaji Mungu zaidi ya viumbe vyote na wanaomfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya viumbe vyote. Yaqulu Allahu azza wa jalla innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Na katika mimbabi faida kuna tofauti ya khaufu na khashya. Khauf imma izakana tabii, ikawa ni khaufu ya kawaida, mathalan mtu akaogopa simba, khaufu, au ikawa ni ile khaufu ya kawaida katika kutovuka huquq, haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuita hii hofu. Ama khashya, kuna a little bit of difference katika taarifu ya khashya, basi inakuwa katika lugha ya Kiswahili yote tutaita nini? Ni kuogopa. Hofu kuogopa, khashya vivyo hivyo ni kuogopa, lakini alfarq diqa zito mno ni katika kuelewa khashya katika taarifu ya Qur'ani na lugha ya Kiarabu. Khashya ni alkhawfu ma'a alilm. Ukiambiwa mtu kuna khashya, maana yake ni hofu yake imekuwa mutarattab, imefungamana na yeye kujua yale anayoyaogopa. Inawezekana ukakuwa na hofu, umeogopa. Mathalan mtu akaogopa giza, na kwa uhakika hajui anayoyaogopa, ni hofu tu ako nao. Ama alkhashya imekuwa ni khashya, imekuwa ni hofu maa alilm, ukawa unaogopa na unajua vizuri yale unayoogopa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sir badia katika Qur'ani alisema innama yakhsha Allah, hajatumia sigha au neno ya khawf, alladhina yakhafuna Allah, yakhsha, kwa sababu ya hii sir badia katika Qur'ani, kwa sababu wao wanajua yale au wanamjua yule wanayemwogopa, naye ni Allah, kwa sababu tayari washamsoma kama tulivyoelezea, huwa maarifatullah, ni mja kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala katika asma wa sifat, katika rububiyya, katika uluhiyya na katika nyanja zote wanamfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ikaja katika hadithi kama dhakara Imam Ibn Kathir fi tafsiri, alipo tafsiri ile aya katika Qur'ani, mwishowe aya inayozungumzia walaysat at-tauba lilladhina ya'maluna as-su'a innama at-tawbatu lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala, tauba ni kwa wale wanaofanya madhambi kwa kutojua. Qala Imam Ibn Kathir akitoa hadithi bisanadihi anasema kullama asa rabba fahuwa jahil, kila anayemaasi Mwenyezi Mungu ni jahil, hajui. Limadha? Lau kama angekuwa anamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala hangeivuka had na zile hududi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana alalim yaarif zile hudud na zile boundaries alizoziwekea au zile boundaries ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Vivyo hivyo aba Allah an yusawiya baina alalimi waljahil, Mwenyezi Mungu amekataa abadan katan, kukataa kabisa.
Yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Na hii imekuja katika sigha istifham min babi tawbikh. Je, wako sawa wale ambao kwamba waliosoma wakajua wakamfahamu Mola wao na wale ambao kwamba hawakumsoma wala kumjua Mola wao subhanahu wa ta'ala? Kalla, hawawezi kuwa sawa. Shatana bainahuma. Na ukiangalia hiyo aya mwanzo kabla haijafikia kul hal yastawi alladhina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo ya aya tu anasema amman huwa qanitun anaa al-layl sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina. Wanasema wanavyuoni kuna siri hapo, vivyo hivyo badia iliyochambuliwa. Mwenyezi Mungu alipoanza kuanza kumtaja yule mja ambaye kwamba alikuwa ana al-layl, alikuwa katika usiku, yusalli, yomsujudia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, qa'iman sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbi. Huyu mja wanasema Allah alipoitaja ile ibada, baada ya kutaja ibada kisha akamtaja mwanachuoni ya kwamba hawezi kuwa sawa baina yeye na yule ambaye kwamba hajasoma. Wanasema wanavyuoni, wa hadha al-aya tadullu ala anna al-ilm la budda lahu bil-amal, ya kwamba elimu ni lazima yawe na mafungamano na matendo. Al-ilm thumma al-amal. Na ikaja katika riwaya baadhi salaf Ibn Umar wa ghairi, wanasema kwamba huyo aliyekuwa anakusudiwa katika hii aya, amman huwa qanitun ana al-layl, ni Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, namna alivyokuwa akimaliza Qur'ani usiku mzima huku akisali. Kaif? Allahu a'lam, tawfiq. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amekataa Mwenyezi Mungu kuwasawazisha kati ya yule aliyesoma na yule ambaye kwamba hajasoma. Na vivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala an yusawiya baina alhayawanat, Mwenyezi Mungu amekataa kuwasawazisha na kuwaweka sawa hata katika wanyama. Hao wanyama Mwenyezi Mungu amekataa kuwasawazisha kati ya yule mnyama aliyefunzwa na yule mnyama ambaye kwamba hajafunzwa, akaweka kando na kuwafarikisha na kusema huyu aliyesoma ni afadhali kushinda yule aliyekuwa hajasoma. Ma dalilu ala dhalik? Yaqulu Allahu azza wa jalla fi surati al-Maida, yasalunaka madha uhilla lahum, wanakuuliza ya Rasulullah, ni yapi tuliyohalalishiwa sisi? Qul, waambie ya Rasulullah, uhilla lakum at-tayyibat, mmehalalishiwa yale yote yaliyokuwa mazuri, yote mazuri ni halali kwenu. Wama allamtum min aljawarih mukallibina tuallimunahunna mimma allamakum Allah, na vivyo hivyo ni halali kwenu ma allamtum min aljawarih, kwa yale mnaoyafunza katika wanyama mbwa, mukallibina tuallimunahunna mimma allamakum Allah. Kuna wale wanafunzi wanyama wanaofunzwa wakawa saidi, wakawa wanatumika katika nini? Kuwinda, wakatrainiwa au mambwa wakajua kukamata. Sasa sheria inatuambia tukiingia katika fiqhi ni kwamba wao wanapotumwa hao wanyama, mbwa aliyefundishwa a trained dog, akaambiwa nenda kamate mnyama fulani, akaikamata, ni halali kwetu sisi kukula. Kwa nini? Juu amefunzwa. Lakini mnyama kama huyo huyo hajafunzwa, lakini kiasi kila kitu ni huyo huyo mnyama, akaachiliwa, nenda shike mnyama, akamshika, si halali kwako. Kwa nini? Kwa sababu huyo anajua na huyo hajui. Sasa sikiza fiqh diqa muhimu sana. Wanasema wanavyuoni, lau kama umemtuma huyu mnyama uliyemfunza mbwa huyu, akaenda akakuwindia akakushikia, na wewe hujaona, na walitoka wawili, mmoja ulimfunza mnyama na huyu mwingine haukumfunza, wakaenda wakamkamata mnyama, tuseme swala. Ulipofika ukapata kwamba yule swala au kiwindo, mbwa wako umemsimamia yule uliyemfunza, na yule mbwa mwingine vivyo hivyo hapo hapo. Je, ni halali kwako? La, si halali kwako. Kwa nini? Kwa sababu kuna mjinga kwako. Diqa.
Na hivyo hivyo yule asiyesoma ndio anaharibu vitu vivyo hivyo. Sasa Allah, Mwenyezi Mungu amekataa hata kuwasawazisha kati ya huyu mnyama aliyesoma mbwa na yule mwingine asiyesoma. Na je, mwanadamu mimbabi aula zaidi, mimbabi aula zaidi. Vivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake tukufu, katika kuhimiza vivyo hivyo umuhimu wa hii elimu na wale waliosoma elimu, akatoa mfano na kusema yule asiyesoma ni kana mfano ya kipofu asiyeona, na yule aliyesoma ni yule anaye macho na nuru yotembea nao na kuisambaza katikati ya watu. Na katika aya nyingine akasema yule aliyesoma yupo katika nuru na yule asiyesoma yupo katika giza totoro. Qala Allahu azza wa jalla, aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumat laysa bikharijin minha. Aw man kana maitan, je, yule ambaye kwamba aliyekuwa maiti. Sikiza, Mwenyezi Mungu yule asiyesoma akamweka kana mfano ya maiti, maiti la yaarifu shay, hajui chochote. Aw man kana maitan jahil fa ahyayna, tukampa uhai bilmadha. Aw man kana maitan fa ahyayna wa ja'alna lahu nur, tulimpa uhai kwa nuru ya ilmu na wahi. Yamshi bihi fi nnas, hiyo elimu na nuru aliyokuwa nao, yamshi bihi nnas, anaanza kutembea kwa kuisambaza kwa watu ile nuru ya ilmu. Sasa Mwenyezi Mungu anauliza, kama mathaluhu fi dhulumat, huyu tuliyomtaja aliyekuwa maiti jahil, hajui chochote, tukamnyanyua kwa ilmu, tukampa uhai na wahi, je, ako sawa na yule ambaye kwamba kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha? Je, wako sawa na yule ambaye kwamba aliyekuwa katika giza, tena giza hiyo ni totoro, hana namna ya kutoka? Hawawezi kuwa sawa. Ni vivyo hivyo kamathalu alladhi yadhkuru rabbah walladhi la yadhkuru rabbah. Ibara ni moja na mafhumu ni moja, yule aliyemkumbuka Mola na yule ambaye kwamba asiyemkumbuka Mola. Mal farq? Kamathali alhayy walmayit, ni kana mfano yule aliyekuwa hai na yule ambaye kwamba aliyefariki. Shatana bainahuma, hawawezi kuwa sawa. Baina sama ni kama samaa, mbingu na ardhi. Idhan ya jamaa ahibati, adilla na nusus zilizokuja katika kuikariri na kuielezea umuhimu na fadhila ya hii elimu ni chungu mzima katika Qur'an. Hata kabla tujaenda mbali sana, yatosheleza ni fadhila ilmu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuelekeza sisi, ikiwa kutakuwa na matatizo tuielekeze kwa hao wanaovyoni waliosoma ilmu. Yaqulu Allahu azza wa jalla, yaqulu Allahu azza wa jalla subhanahu wa ta'ala kuhusiana ikiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, fasalu, waulizeni hao wanaovyoni ikiwa mambo itawatatiza, ikiwa chochote. So idhafa ikawa idhafa iliyowekwa hapa ni kwa wao hao, na hii idhafa lazima itakuwa ni katika mimbabi tafdhil. Vipi Mwenyezi Mungu aifanye idhafa na kuwanasibisha wao, ikiwa nyinyi kutakuwa na swali yoyote au chochote kinachowatatiza, mrejeeni hao hao wanavyoni. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Basi na kwamba idha tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allah wa rasul, iregesheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwenyezi Mungu ni Qur'ani na mtume wake ni hadithi. Tayib, nani waliosoma zaidi Qur'ani na Sunna? Alulama, wanavyoni, na si ulama wa kawaida, alulama arabban min ahli sunna, katika wale waliobobea, katika wale walioshikilia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laisa min ahli albid'a wa ahli alhawa, Katika min ulama sunna mu'tabarin yudhafu al-amru ilayhi, amri yarejeshewa kwa wao kwa sababu ya ile manzila waliokuwa nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo tuliyoyataja ni katika ayat na nusus qat'iyya athubut katika dalili ya Qur'ani subhanahu wa ta'ala. Hebu tuingie katika Qur'ani, tuingie katika hadithi, tuangalie yale yaliyotajwa katika kuzungumzia hao wanaovyoni na ile elimu waliobeba na manzila na umuhimu wa hii elimu, namna inavyomnyanyua mja na kumpa manzila fulani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa Imam Abi Daud wa Tirmidhi min hadithi Abi Darda qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote ambaye kwamba atakayefuata na kuitafuta na kuifuata njia ambayo kwamba itakayompeleka yeye kuipata na kuidiriki elimu hii. Na elimu tushaelezea ni elimu gani? Maarifatullah wa maarifatu nabii wa maarifatu dini alislam bil adilla. Ama ile elimu nyingine ni elimu ambayo kwamba mubah, lakini si hayo nayokusudia au si hayo aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote atakayefuata hii njia katika kuitafuta ilmu na kumjua Mola wake subhanahu wa ta'ala, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamsahilishia na kumfanyia wepesi njia yake ya yeye kuingia peponi. Sote tunatafuta katika hii dunia. Lau kama mwanadamu angeelezewa njia fulani akifuata itamfanyia wepesi yeye kupata maslahi yake ya dunia, wallahi ataifuata. Kila shimo ataingia, hata iwe ni juhra dhabba ataingia, maadamu yamletea maslahi yake, hasa ala wajhi alkhusus luqmatu aish. Lakini hii ni njia unaambiwa vizuri, itakuwa ni njia Mwenyezi Mungu pindi tu utakapofuata hii njia ukaidiriki na kuipata, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na sahali njia yako kuingia peponi. Tayib, sote tunataka janna, sote tunataka janna, na katika njia iliyokuwa nyepesi Allah atakufanyia wepesi ni hii, tutafute ilmu. Lakini imekuwa muhal jiddan, imekuwa ni ngumu sana. Hata hizi madaris, hizi madrasa, kumpeleka tu mtoto wako asome imekuwa ni ngumu. La nahnu ittaba'na hadha sabil wala tarakna man ittaba'ahu an yattabi'ahu. La, sisi hatukufuata hii njia ya kusoma elimu, hatujasoma sisi. Wala tarakna man ittaba'ahu an yattabi'ahu, wala hatujawacha vivyo hivyo wale waliotafuta hii njia ya kutafuta elimu waitafute. Tuanza kuwakemea, wewe ukisoma sana utakuwa tu imamu wa msikiti, ukisoma sana ung'ang'ane, angalau utakuwa maalim duksi au muadhin. Cha maana zaidi imefanywa istighara wa ihtiqara, ikawekwa chini kitu duni kabisa, mpaka imekuwa ya kwamba ni yule tu aliyefail class 8 ndio anapelekwa madrasa. Wallahi wewe basi pata 350 ya baba uone kama unapelekwa madrasa, haiwezekani, muhali. Lakini hebu fail angalau hiyo dunia ameshindwa, wacha tujaribu tu, labda Mungu anaweza muongoza. Sasa imekuwa ni wewe mnaletea hao almudarrisin na maasatida, mnawapelekea failure. Sasa ikawa ni failure kumfunza failure, ikawa sasa natija ni hiyo hiyo. Hii dini nani kwamba tunataka watu wajinga? La, hii dini inataka kwa sababu katika kadhia ya ilmia inataka watu sharp ala wajhi khusus, ilmu kama faraid, ilmu kama usul alfiqh. Hii inataka diqa katika fahamu na fiqh. Lakini kwa wale waerevu, wale ambao kwamba wepesi katika kushika, Imekuwa sasa wao wapelekezwa hasa katika zile maalumati zingine. Hatuyapingi wala hatuyakemei hayo maalumati zingine, lakini hii elimu ya kisheria na elimu ya mja kumjua Mola wake, wallahi ni ala alwujub. Na katika ufahamu wenu mjue ya kwamba alilmu ala nawain, elimu ni katika aina mbili: alilmu alusul, elimu ya msingi, na elimu ya juu ya furuu. Mtume aliposema ni talabu ilm, mja kuitafuta elimu ni lazima kwake yeye, ala shawahid, ni lazima kwake yeye kuitafuta hii elimu for both genders, male and female. Elimu inayokusudiwa ala wajhi. Naam, manhaj ya kwanza anaotupa funzo Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwafunza hao watoto wetu ni manhaj gani? Manhaj ya maarifatullah, manhaj ya mja kumjua Mola wake. Man huwa Allah, asma zake na sifati zake, kumfahamu katika uluhiyya, kumfahamu katika rububiyya, kumfahamu katika asma wa sifat akiwa mchanga. Mtume sasa anamfahamisha Abdullah ibn Abbas, kijana mdogo, ya ghulam, ewe kijana, ya ghulam ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atakuhifadhi. Tauhid, vipi Allah anahifadhiwa? Ni katika kuhifadhi huquq ya Allah subhanahu wa ta'ala, na katika a'zam alhuquq Allah subhanahu wa ta'ala ni tauhid, kama ilivyokuja katika hadithi, ma haqqu Allah ala al-ibad wa ma haqqu al-ibad ala Allah. Na ya kwanza mja, haki ya waja, haki ya Allah juu ya waja ni an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, ni sisi kumwabudu na wala kutomshirikisha na chochote. Na je, haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi ni gani? Alipoulizwa hivyo akasema Allah wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake anajua zaidi. Kaambiwa haki ya Allah juu yetu sisi ni kwamba pindi tu tunapompokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha, alla yu'adhibuna, hatotuadhibu sisi. Hii ndio asasi katika ilmu inayokusudia, ilmu tauhid. Yaqulu Allah azza wa jalla katika surati Muhammad akielezea ilmu ya kwanza, fa'lam, jua, bisighati tanbih, fa'lam, jua, annahu la ilaha illa hu thumma istaghfir li dhanbik. Baada ya kuwa ushajua, kujua nini? Ya kwamba hamna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla ala. Kisha baada ya hapo omba msamaha. Sasa hao watoto wetu, cha kwanza tunafaa kuwafunza ni hii manhaj ya wao kumjua Mola wao, ilmu hii. Ndio maana Imamu al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab, ukiangalia usul athalatha, risala kidogo sana yahesabika hata katika pages, namna alivyoashiria na kuweka manhaji mzuri na kuiweka hiyo kitabu in a way that inaweza kuwa inaeleweka na kufahamika na kuhifadhika. Kwa nini? Ndio msingi wa kila elimu, ilmu tauhid, nayo ni elimu ya mja kumjua Mola wake subhanahu wa ta'ala. So ya jamaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yoyote ambaye kwamba anaitafuta njia, yoyote ambaye kwamba atakayefuata njia ya kuipata elimu, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi na sahali njia yeye kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayeb, kisha hadithi inaendelea. Sikiza fadhila ya mwanachuoni, wa innal malaikata latadau ajnihataha litalibil ilm ridan bima yasna, na hakika ya malaika latadau, wataiweka na kuitandaza ajnihataha, mabawa yao, litalibil ilmi, kwa huyu mwanafunzi wa elimu, huyu mwanafunzi anayetafuta elimu, malaika wataitandaza mabawa yao kwake huyo mwanafunzi wa elimu. Kwa nini? Ridhan bima yasna, kwa kuridhia kwa yale anayofanya katika kuitafuta elimu. Hawa ni malaika. Huyu mwanafunzi anapotoka, huyu mtoto mdogo anapotoka anaenda kuitafuta elimu ya Qur'an, Anatembea juu ya mabawa ya malaika kwa kuridhia kwa yale wanayoifanya na kuitafuta katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niambie, watu hutandaziwa red carpet, hasa unatandaziwa mabawa ya malaika. Ridha bima yasna, kwa kuridhia kwa yale wanayoyafanya. Tayib, hadithi inaendelea. Faqala Nabii sallam, wa innal alima, na huyu mwanachuoni au huyu mwanafunzi anayetafuta hii elimu, la tastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ard. Kama ilivyokuja katika riwaya nyingine, riwaya ya Abu Daud, Mtume sallallahu anasema inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, sikiza, wa malaikatahu, na malaika wake, wa ahla samai wa ahla al-ardi, na watu au waja au viumbe vya mbingu na viumbe vya ardhi, hatta al-hitanu fil ma, mpaka hizi samaki katika nini? Katika maji, na mpaka yule mdudu mchungu mdogo kabisa, la tastaghfiru lahu wa yusalli alayhi, wanamsalia na kumwombea msamaha. Allah, malaika wake na watu wa mbingu na ardhi wanamsalia yule mwanafunzi wa elimu. Tusimame hapo. Ni nini maana Mwenyezi Mungu na mtume wake ni nini maana Mwenyezi Mungu na malaika kumsalia? Salatu Allahi ay thanahuhu inda al-malai al-a'la. Maana Mwenyezi Mungu kumsalia mtu ni kumtaja kwa wema na kwa uzuri mbele ya malaul a'la, mbele ya malaika. So ukisikia inna Allah yusalli ala fulan, Mwenyezi Mungu anamsalia fulani, bimaana anamsifu inda al-malai al-a'la, mbele na kumtaja mbele ya malaika. Aya tayyib. Wal malaikatu, na malaika vivyo hivyo wanamsalia. Ma maana salatu min al-malaika? Ni nini maana malaika kumsalia? Tastaghfir lah wa tad'u lah, ni wanakuombea msamaha na vivyo hivyo wanakuombea wewe dua. Sasa niambie, huyu ni mwanachuoni na huyu ni mwanafunzi wa elimu anaitafuta. Mwenyezi Mungu anamtaja kwa wema mbele ya malaika, yusalli alayhi Allah, wal malaikatu kadhalika yusalli alayhi, ay yastaghfir lahu, wanamwombea msamaha huyu jamaa. Na msamaha na dua ya malaika ni kitu ambacho kwamba ni mustajab direct mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao kwamba la ya'suna Allah fima amara wa yaf'aluna ma yu'mar. Tayib. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema katika hiyo hadithi tu, wa fadlu al-alimi ala al-abid, na fadla ya mwanachuoni ikilinganishwa na al-abid. Abid ni mfanyi ibada wa kawaida. So fadla ya mwanachuoni na fadla ya abid, yule mfanyi ibada wa kawaida, anaswali tahajjud, anaswali hizi sala za kawaida, huyu ni mfanyi ibada, abid tunamuita. Sasa fadla ya huyu mwanachuoni juu ya huyu mfanyi ibada ka fadli al-qamar ala sairi al-kawakib, ni kama mfano ya fadla ya nyota juu ya zile mwezi zingine. Kati ya nyota na hizi mwezi zingine ni gani zinazotoa nuru zaidi? Ni nyota. Sasa mwanachuoni na al-abid mfanyi ibada, huyu ana fadla zaidi yake. The same way a star, nyota ina nuru na fadla juu ya hizi mwezi zingine. Na tushatangulia tukasema al-abid wal-alim la yusawiyan, hawawezi kuwa sawa. Kisha Mtume sana katika hiyo hadithi akasema, sasa tega sikio, wa innal ulama warathatul anbiya, na wanachuoni wanawavyoni ni warithi wa mamitume. Wanawavyoni ni warithi wa mamitume, yani wao they inherit, wanarithi kutoka mamitume. Aya, wanarithi nini? Pesa, dhahabu. Wa innal anbiya, na manabii, lam yuwarithu, hawarithishani, hawaachiani na kupeana urithi, dirhaman wala dinar, si pesa au hizi takataka zote za dunia, la hasha wa kalla. Innama warathu alilm, hakika wao wanarithishana elimu. Sasa sikiza kauli ya Mtume, faman akhadha minha, faman akhadhaha, yoyote atakayeenda Akajinyakulia yeye sehemu katika hii urithi ya Mtume, akhadha bihadhin wafir, atakuwa amenyakua sehemu katika urithi. Sasa inheritance ya Mtume aliyoacha ni ya elimu. Sasa kila unapochukua, hauchukui tu elimu, unachukua kipoto, unachukua sehemu katika urithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. So wale wanaowarithi hao manabii ni hao wanavyuoni wetu, na hawarithishani hizi takataka za dunia, la, yale wanaorithishana wanarithishana elimu. Ndio maana imekuja katika hadithi athar, afwan, athar sahih rawahu Abi Huraira, anasema ya kwamba Abi Huraira aliyoenda ila suq, katika sokoni, akapata watu wako sokoni, akawaambia urithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko kugawiwa msikitini, wa antum jalisuna huna, urithi unapeanwa, urithi unapeanwa msikitini na nyinyi mko hapa sokoni mmeketi. Wale jamaa waliposikia hivyo wote wakakimbia wakielekea msikitini. Wakifika msikitini hawaoni chochote, wakarudi wakamwambia, ya Aba Huraira, hatukuona chochote sisi. Aba Huraira akawauliza, je, hamkumuona mtu yuko msikitini hapo wanafunzana? Sema naam, tulimuona. Sema basi hiyo ndio urithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio urithi naokusudia alioacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inma warathu alilm faman akhadhaha akhadha bihadhin wafir, yoyote atakayenyakua amejinyakulia sehemu katika urithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi. Katika hadithi vivyo hivyo ikaja hadithi ya Muawiya maarufu, inajulikana katika kuelezea fadhila ya hii elimu na huyo aliyesoma elimu. Qala sallallahu alaihi wasallam, man yuridillah bihi khairan yufaqihu fi din, yoyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amtakia khairi humfahamisha hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amtakia khairi humpa elimu. Haya, mafhumu almukhalafa inda ahli usul. Sasa mafhumu inayofahamika ni kwamba yoyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu hamtakii khairi hamfunzi hii elimu. Waqad dhakara dhalika Shaykh al-Islam fi Majmu' al-Fatawa. Wa mafhum, nikinukuu maneno yake, wa mafhum hadha annahu man lam yatafaqah fi ad-din, yoyote ambaye kwamba hajapata ufahamu katika hii dini, basi ni ishara wazi Mwenyezi Mungu hamtakii khairi. So wale waliokataa wakasema hii elimu hatuisomi, tushatosheka na yale kwa kwamba tumesimamia, hii ni ishara Mwenyezi Mungu kutokutakia khairi, kwa sababu wanavyuoni ni watu hum kama alivyosema Imam Tahawi, hum ahlul khairi wal athar, ni watu wa khairi al athar, kwa sababu tayari Mtume ashaweka wazi Mwenyezi Mungu anawatakia khairi sampuli watu kama hao. Tayeb. Sasa hii tuliyotaja yote ni katika umuhimu wa elimu na masala yaliyofungana elimu. Hebu tutaje hii ujinga au hii kutosoma. Tushataja umuhimu wa elimu. Hebu sasa tuingie katika mada ya kuimalizia, dhammul jahl, kulisimanga na kulikashifu hii au huu uovu wa kutosoma. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ana maneno mazuri sana kuhusiana na masala ya kutosoma elimu. Anasema kafa bililmi sharafan an yadda'ihi man laysa min ahli. Subhanallah, yatosheleza elimu ni utukufu kiasi ya kwamba wote wanadai wamesoma, hata yule aliyesoma anadai kuwa amesoma, kwa sababu alilmu mahbubun ila nufus, elimu mtu kusoma ni kinapendekezwa sana katika moyo. Sasa Ali bin Abi Talib anasema kafa bililmi sharafa, yatosheleza elimu ni utukufu, an yadaihi man laysa min ahli, ya kuwa kila anayedai, hata yule atayesoma anadai amesoma. Wa kafa, na Biljahli dhamman, katika riwaya au aran, na yatosheleza ujinga. Kafa biljahli dhamman au ar, yatosheleza ujinga ni aibu. An yatabarra minhu kulla man fihi, kwa kuwa kila yule ambaye kwamba hako ndani ya ujinga, hajasoma, anajitakasa na kujiweka mbali na ujinga. Hebu yule hajasoma mwambie wewe ni jahil, hawezi kubali kwa mimi si jahil, mimi nilisoma madrasa. Na yeye ni jahil, kwa sababu hata ujinga, hata wale wajinga wanajitakasa na kukaa mbali na kutojua, kwa sababu ilmu ni sharaf. Kafa bil ilmi sharafan, elimu ni utukufu kiasi ya kwa kila mtu anadai amesoma. Sasa hebu uliza kila mtu, hata kwa msikiti anzia, mimi angalau nilifika mutawasita, mwingine angalau nilifika thanawi, angalau kila mtu anadai amesoma. Haya, wakafa bil jahli dhamman, na yatosheleza kutojua na ujinga ni aibu. Kila mtu anadai ya kwamba amesoma, na wale waliokuwa ndani yatabarra min, wanajitakasa na kujitoa ndani ya hiyo ujinga. Sasa swali linauliza, ikiwa wale wajinga wanajitakasa kutokana na kukaa ndani ya ujinga, mbona sisi tuitafute hiyo ujinga hali ya kuwa wajinga wajitakasa nayo? Mbona ayatabarra minhu kulla man fi, sote twajitakasa. Sasa hata wale wajinga wajitakasa kutoka na ujinga, mbona sisi tuitafute ujinga? Khatir jiddan, wallahi nzito mno. Kafa bililmi sharafan an yadda'ihi man laysa min ahlihi, wa kafa biljahli dhamman an yatabarra minhu kulla man fi. Ikaja katika aya Allah subhanahu wa ta'ala akitaja majuto ya wale watu wa ahlun nar, wa hum yastarikhuna fiha, wakiwa wanaungua ndani ya moto wa jahannam, wanasema waqalu, watasema law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Law kunna, law kama sisi nasma, tungesikia, au naqil, tungetilia akilini na kujua, tungejifunza na kuitilia akilini, ma kunna fi ashabi as-sa'ir, hatungekuwa watu wa moto wa jahannam, wal iyadhu billah, sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa watu wa moto tayari wanajua yale yaliyowaingiza katika moto wa jahannam ni kutojua kwao na kutosikia kwao na kutofahamu kwao. Sasa sisi ambao kwamba tuko hai, walillahi alhamdu wal minna, sasa tujaribu kufanya bidii kujua ili tusije tukawa miongoni mwao, nasallallahu alaihi wasallam. Vivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akataja ya kwamba vijinyama ovu katika hii ardhi ni wale wasiosoma. Yaqulu Allahu azza wa jalla, inna sharra dawabi inda Allahi summul bukmu alladhina la yaqilun. Vijinyama ovu, sharra dawab, vijinyama ovu katika hii ardhi ni wale ambao kwamba sum tena bukmu alladhina la yaqilun, hawatilii akilini. Anasema Ibn al-Qayyim katika Miftah Dar Saada, anasema rafa Allah, Mwenyezi Mungu aliwanyenyua alkalbu walkhinzir ala aljahil. Subhanallah, Mwenyezi Mungu aliwapa fadhila na akawanyanyua nguruwe na mbwa na hao wanyama waovu, fuwaisiqa waovu, kina ngee na khinzir na nguruwe. Allah aliwapa fadhila juu ya huyu jahil yule aliyekataa kusoma. Sharra dawa katika Miftahi Dar Saada, na akanukuu hii aya Imam Ibn Qayyim rahimahullah. Kwa nini wao popote pale watakapokuwa ni kuharibu tu, hakuna kutengeneza. Sharra dawabi inda Allah, nasallallahu alafia wassalam. Tayib, masala ya jahl ni masala ambayo kwamba istaadu, waliomba kinga manabii, Mwenyezi Mungu awakinge dhidi ya kutojua na kutosoma. Wale watu Banu Israila walipoambiwa amri ikatoka, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu awaamrishe nyinyi mchinje ng'ombe. Qalu atattakhiduna huzwa, je, unatuchukulia mzaha wewe Musa? Musa akasema nini? Fastaadha, akaomba, he seek aliseek refuge, akaomba kinga kutokana na ujinga. Faqala qala in a'udhu billahi an akuna min aljahilin, naomba Mwenyezi Mungu anikinge niwe miongoni mwa wale majahilin wasiojua. Angalia, mpaka manabii katika mfumo wao walikuwa wanaomba Mwenyezi Mungu awakinge kutokamana na ujinga na wajinga. Qala a'udhu billah an akuna min aljahilin. Mbona bado sisi tuitafute hii jahil? Kwa nini bado sisi tukatae kusoma? Ikawa mja akiweka tu kitabu, wallahi katika msikiti mingi mimi mwenyewe nimeshuhudia. Mimi natoka sehemu za huruma mimi. The moment unafungua kitabu tu hivi, au ni sheikh fulani au doktor fulani, aanze tu yaqulu almuallif, mwandishi anasema, watu wamekimbia msikitini, kaannahum humru mustanfira farrat min qaswa. People, watu wanakimbia elimu. Na ndio maana sema hii dini si kwa ushabiki. Dini hii si kushabikia kama namna mtu anavyoshabikia Manchester. Ni lazima uisome na uifahamu hii dini. Haitoshelezi kwako kusema mimi ni Muislamu, shahidtu annahu la ilaha illa Allah, bas ikakutosheleza. Hii la ilaha illa Allah yenyewe laha madha? Kwanza tunaanza laha arkan, shurut tauhid, arkanu tauhid au arkanu la ilaha illa Allah. Hadha hii tu la ilaha illa Allah laha shurut, zina sharti zake, walaha nawaqid, ziko na nawaqid zake. Hii la ilaha illa Allah peke yake. Saa hii uanze kwa msikiti, swala wassalamu alaykum maisha, uanze kulia mpaka mwisho, uanze kuuliza watu ma maana tauhid. Hii tauhid tu ni nini maana tauhid? Haya, nguzo za tauhid ni ngapi? Usishangae akikwambia bunya alislamu ala khams. Usishangae. Hii tu nguzo ya tauhid peke yake, muulize arkanu la ilaha illa Allah. Hata hapa sasa hivi tuanze, bismillah, tuseme yote asiyejibu, tutapiga watu mboko. Wallahi tutapiga watu wengi mboko hapa ndani. Arkanu la ilaha illa Allah. Wewe ni Muislamu takriban 40 sana, for 40 good years. Arkanu la ilaha illa Allah. Haya, tuseme umejua. Haya, nipe shurutu la ilaha illa Allah. Na hii ni katika mambo muhimu jiddan wewe kufahamu. Sasa imekuwa watu hawataki elimu, bali watu hupenda sana yale mambo yaliyokuwa na jazba. Hebu simama pigia watu kisa katika msikiti, wallahi utashangaa namna watu wanataamul na kujaribu kuweka sikio kusikia vizuri sana. Alqissa la yanfa'uka shay, qissa hawezi kusaidia kitu, ili itakupandisha jazba kidogo, useme mashallah alhamdulillah, kisha baada ya hapo khalas intaha al-amr. Amma al-ilm idraku shay'un ala ma huwa alayhi idrakan jazim, ni kudiriki kitu namna ilivyo, tena idrak ambayo kwamba jazim, hamna shaka. Maarifatullah, ukamjua Mola subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya kukutakasa wewe kutoingia katika hizi firaq dhalla mubtadi'. Ilmu. Angalia Imam Shafi'i rahimahullah akijaribu kuhimiza ilmu, akisema kwamba kuhusiana na hizi ahli albid'a wa hawa na hizi firaq zilizopotea, mathalan tasawuf, usufi mathalan, ma raaitu sufiyan aqilan qattu. Imam Shafi'i, sijawahi muona sufi aliyekuwa na akili qat, mjinga kabisa. Le masababu ala dhalik? La ilma la, hana elimu. Hii elimu yubna alayhi hadha din, hii dini yajengeka kwa elimu. Jahil, ujinga hamna pwani sehemu yoyote katika hii dini ambayo Mungu anampa mtu fursa, hamna kabisa. Ndio maana hata mshairi anasema hata ibada unaofanya yawezekana ikakosa. Sikiza, nukuu maneno yangu vizuri katika Kiswahili isije ikafahamika vibaya. Yawezekana ikawa hata ibada unayoyafanya bila elimu ikawa mardud, ikakosa kukubalika. Kwa nini? Yawezekana ukazua ndani bid'a, yawezekana ukafanya kinyume namna ilivyostahiki, yawezekana ukaharibu Kabisa, enda haji uangalie vituko, ndio utajua kwa nini Mwenyezi Mungu alianza fa'lam, jua kabla ya chochote. The same way utapata mtu kabla kuvama katika biashara yoyote lazima ataanza kuulizia biashara inaenda vipi. Hii ni dini yako ya akhi, jua sala yako, arkan za sala, shurut za sala, wajibat za sala, sunan qawliya na fi'liya, zote ziulizie kabla ya kwenda haji. Isije umeenda haji kama sayaha, kama tourism tu, uone haji Kaaba inakaa vipi ukarudi, kwa sababu haukufanya chochote. Wewe ni la mtu unapigana ni haji, ikawa ni mardud. Masabab adamu alilm watafaquh fi din, ni kutosoma na kuelewa. Idhan ya jamaa, tukianza kuzitaja aya na dalili qat'iyya, thubuti na dhania zote katika nusus za hadith na Qur'an, hatuwezi maliza katika kuongelea umuhimu wa elimu na uovu wa mja kutosoma. Sasa hii ni urithi, na popote pale unapoona urithi ikimbililie, ili ujaribu kunyakua sehemu katika hii sehemu ya urithi. Sasa ya jamaa, aqulu ma tasma'un, asal Allah subhanahu wa ta'ala an yulhimana rushdana wa yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.